Bana, tuko airport hapa Terminal 2, tuna ugeni Tanzania, tuko na Jovial kutoka Kenya na of course yuko na mwenyeji wake Msigwa.
Yeah.
Kwa hiyo ndugu yangu, tukaribishie hapa mgeni wetu na tuambie yuko Tanzania kwa ajili ya nini?
Yes. Asante, asante. Asante. Kama alivyosema Jovial amewasili Kenya, amewasili Tanzania kwa ajili ya The Orange Concert kwa msimu wa tatu. Nadhani ni moja ya performers wetu kwa siku ya kesho. Kwa hiyo atakuwepo hapa leo na kesho kwa ajili ya The Orange Concert. Yes.
Sawa. Karibu Tanzania.
Asante.
Hii ni naweza nikasema taasisi ya inahusika mambo ya wanawake.
Okay.
Mabinti, wanawake in general. Na wewe ukiwa kama mwanamke na ni siku ya wanawake duniani.
Okay.
Tuambie kwanza how you feel kuja kwenye tukio kubwa kama ile ambalo limeandaliwa na Orange.
Kwanza mimi kama mwanamke najisikia raha, najisikia vizuri because being a female artist, it hasn't been easy for us women, unaona, eh?
Sure.
It's a male dominant industry.
Industry.
Yeah. So mi najisikia poa, alafu it's outside my country, this is another country, but it's still home. So I'm highly privileged. Yes.
Sawa, hivi kuperform Tanzania hii ni mara ngapi? Najua huku ni nyumbani kwako pia.
Hii ni mara ya pili itakuwa.
Ya kwanza ilikuwaje?
Yes. Ilikuwa poa sana, ilikuwa poa sana though show ili happen abruptly kwa sababu tulikuwa tunafaa kurudi Kenya, tulikuwa na kazi ingine pia, but I'm just super excited about the Dadahood, the Orange concert. It's gonna be vibes.
Okay, unaenda kukutana na wasanii wengine pia wa kike kutoka Tanzania. Sasa labda nini ambacho wewe unatamani kukutana na kuzungumza nao wenzio kutoka Tanzania?
Mimi I'd say that naweza penda tu kushare good vibes with them. Unajua wanawake wanasemaga wanawake hatupendani and all that nini. But I feel like this is a good opportunity for us to be in the same table, the same event, and just supporting each other. So
Lakini hiyo kauli ni kweli? Mpendani?
I don't think so. It depends. I feel like hata kuna wale wanaume wenye hawapendani. It just has to do with somebody's personality and you as an individual. Yes.
Ni wasanii gani wa kike wa Tanzania ambao una connection nao nzuri, unazungumza labda mambo ya collab na nini?
Wa kike? Oh wow. There's a time tulikuwa tunaongea na Maua Sama, Mimi Mars. I wish her a quick recovery. Yeah, I think Nandy kuna time pia tushaikuwa live na yeye pamoja. So like we're trying to build that friendship even more. Unajua kutengeneza kazi lazima kukuwe na chemistry and that deeper friendship kuweza kutengeneza kazi nzuri.
Sawa. Lingine, kwa Afrika tuna bahati mwaka huu kuna msanii wa kike kashinda Grammy. East Africa tumeona kama tuko wanyonge sana East Africa kwenu nyie, nazungumzia upande wa kike. Hii mmechukua nyie kama challenge na mmefanyaje kazi?
Na mimi kwanza nimefurahi because unajua kupambana na wanaume si rahisi, unaona, eh? And it doesn't matter like ni nani ameshinda ama ni msanii wa kike wa kutoka wapi ama ni wapi. The main point here is a female artist won, and that's a very deep impact. Ame create yani impact fulani that it shows even for us women or female artists tunaweza kujipush zaidi na zaidi. Inawezekana tu bado.
Inawezekana.
Yes.
Ukiwa kama msanii wa East Africa, wewe muziki wa Afrika Mashariki, Bongo Flava na wa Kenya, wewe unaona wapi?
Let's just be honest, tumegrow. Tumegrow. Pale tulikuwa hatukuwa hapa pale tuko saizi, unaona, eh? Kila siku tunafanya collab za kimataifa, kuna watu wakubwa hata wa nje wa Ulaya, they just want to like work with African artists, work with African artists. So mimi naweza sema tumepiga hatua. Unajua kose kukuwa na shukrani kila siku nalalamika inakurudisha nyuma when it comes to working. So mimi na feel like this is a different place. We are not there where we used to be.
Sawa. Ndio, wewe umefanya kazi na Otile.
Yes.
Ndio. Ni rafiki yako.
Yeah.
Kuna jana kauli moja ilitembea kwa Afrika Mashariki sasa hivi international artists hatuna kabisa.
Nadhani Armando hayo mengine utamuuliza vizuri.
Ni
Right now, sawa.
ngoja amalizie tu ile Msigwa, ili moja tu. Hiyo kauli ya umepokea na ni mmoja wa wasanii kutoka Afrika Mashariki. Kwenu imepokeaje ukiwa kama msanii wa Afrika Mashariki?
Okay, sometimes kuna debate inaweza kuja na si vita. If you want to understand a debate ama if you want to understand a point somebody is making, you have to think deep or dig deep.
Unaona, eh? So I feel like most people siku hizi watu tu wanataka tu wa comment for the sake of commenting and not understanding the main point of what he was saying. So I feel like he is right. He is right as long as hajataja any artist, he talked about East African artist. You understand? That should be a challenge for us. Si kila saa unaona tu ni vita, mbona wanaanza hii ni conversation gani anaanza? We need to see some things in a bigger picture.
Yeah, okay.
Yes.
La mwisho kwa Orange.
Huh. Nimefika unaona hadi nimedunga orange.
Umemechi, mliongea nini?
Unajua ukiitwa kufanya kazi pahali ama kukuja kujumuika watu, inabidi pia wewe uanze kuact kama hao, si ni kweli? So hapa vile anaona ni orange, mimi ni orange tu hadi kesho. So nawapenda sana, and guys, pull up, show us some love.
Mashabiki wanakusubiri wewe, malizia.
They're going to be amazing women in that concert, in that event. So just pull up, pull up, pull up. We got wonders for you, and it's all about the good vibes.
Okay, thank you so much.
Yes, thank you.
Okay.